Hilo nalo linapotoshwa sana. Jamani, anayekamatwa na polisi ni mtu yeyote anayetuhumiwa kwa uhalifu. Unaweza kuwa baba askofu, unaweza kuwa mchungaji mwinjilisti, ustadh, shehe wa msikiti, unaweza kuwa kwa ngazi yoyote ile. Ukifanya makosa utakamatwa na utakuwa mtuhumiwa mpaka makosa yako yatakapothibitishwa mbele ya mahakama kwa mujibu wa sheria. Anakamatwa mtuhumiwa wa uhalifu. Na tukikukamata kama baba askofu, hatusemi baba askofu kakamatwa, amekamatwa mtuhumiwa wa makosa ya uhalifu. Sasa wanakamatwa watu wote, wanakamatwa viongozi wa dini, wanakamatwa watu wa kawaida. Mbona watu wa kawaida wanakamatwa kila siku? Unakamatwa na ukiwekwa ndani, kwa maana ya polisi, selo, kuwekwa ndani ni jambo la kawaida kabisa. Wakati mwingine ni kwa ajili ya usalama wako, sio kukukomoa. Umetuhumiwa, umeiba pesa za watu, ukitoka utapigwa mawe, unawekwa ndani mpaka tutakapojiridhisha ya kwamba si wewe, utatoka utakwenda. Na ndio kuna utaratibu pia wa dhamana, kwamba hata kama umetuhumiwa na unaonekana kuna kila aina ya ushahidi kweli umetenda jambo hilo, kuna utaratibu wa dhamana. Kwa hiyo ndugu zangu viongozi wa upinzani wasitafute mtaji katika kujificha kwao kwenye kutenda makosa ya uhalifu. Na wanaokamatwa ni wote tu. Wamekamatwa viongozi wa CCM, alikamatwa Mama Mary Nagu, alikamatwa ndugu Msukuma, huyu naibu wetu waziri wa afya ashai kukamatwa huyu kipindi fulani akifanya kazi za kibunge. Sasa iweje viongozi wa CCM wakikamatwa sio jambo, ila wakikamatwa kwa utuhumiwa wa makosa viongozi wa upinzani inaonekana kama jambo. Kila mpinzani anapiga kelele kana kwamba wao ni watu wa tofauti. Chama cha Mapinduzi kinaamini binadamu wote ni sawa. Mhalifu yoyote anastahili kutendewa kama mtuhumiwa wa uhalifu kwa mujibu wa sheria mpaka tutakapojiridhisha katika utaratibu rasmi wa kimahakama na kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo kusema ni upinzani wanakamatwa si kweli, wanakamatwa watuhumiwa wa makosa ya uhalifu. Labda rai yangu kwao, wafuate utaratibu, wafuate sheria, wasijiingize katika mambo ambayo yatawafanya waingie katika sifa ya kuwa mtuhumiwa wa uhalifu. Hauwezi ukaja ukatoa maneno, matamshi ya kuleta taharuki, matusi, lugha yenye kutweza, yenye kuleta, umejua, kuumiza mtu mwingine nafsi na vitu kama hivyo, ukategemea uishi tu kama vile hapa ni nchi, ni banana land, nchi ambayo haina utaratibu, haina sheria, unaishi tu kwa sababu wewe ni mbabe, uko upinzani, una kila la kufanya. Hapana, hii ni nchi ina utawala wa sheria, inaongozwa kwa mujibu wa katiba, sheria na taratibu nzuri ambazo tumejiwekea. Tutii sheria bila shuruti.